Klabu ile, na sisi tukiwa na sehemu kubwa ya rasilimali fedha ambazo tumekuwa tukiwapa katika udhamini wetu kwa kipindi kuanzia mwaka 2017 hadi mwishoni mwa msimu. Na kwa kipindi hicho cha miaka mitano kila mtu anajua kwamba Simba imeweza kufanya vizuri sana katika mashindano ya hapa nyumbani kwa maana ya Premier League, mashindano ya kombe la FA, lakini vile vile katika mashindano ya Afrika wamefanya vizuri sana Simba Sports Club, kiasi kwamba Simba imekuwa ni klabu ya mfano, imekuwa ni klabu kimbilio la wachezaji wengi wazuri, na hata zile tuzo ambazo tumekuwa tukizitoa, tuzo za milioni 50, tuzo za milioni 100 kwa kushinda klabu bingwa, ni klabu pekee katika Tanzania katika kipindi ambacho SportPesa imeanza udhamini wa klabu hizi za mpira wa miguu, Simba ndio ilikuwa klabu pekee ambayo imeweza kutoa mataji mengi na ikafanikiwa kupata hata zile tuzo ambazo tumekuwa tukizitoa. Hakuna kipindi ambacho tulichelewa kulipa fedha za udhamini. Hakuwa na kipindi ambacho tumeshindwa kulipa hata zile fedha za udhamini. Tumeweza kufanya kazi yetu vizuri, na kwa hili tunajivunia. Tunajivunia kwa kuweza kutimiza mkataba, masharti ya mkataba. Tunajivunia kwa kuweza kuwa sehemu ya mafanikio ya Simba Sports Club. Hivyo sisi SportPesa tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie katika mafanikio yao na mdhamini wao mpya, huku tukiamini kwamba mahusiano ambayo tulikuwa tumeanzisha na Simba yataendelea, yale kati ya watu na watu, kati ya Simba na SportPesa, ingawa hayatakuwa mahusiano ya udhamini, kwa sababu udhamini utakuwa umekwisha kukoma. Hivyo tulichowaita hapa ni mambo mawili makubwa. Kwanza, kuthamini mchango ambao sisi SportPesa tumeutoa kwa Simba, lakini vile vile kuthamini mafanikio ya Simba walioyapata katika kipindi cha mkataba tukiwa nao. Lakini la tatu, kuweza kuwaeleza Watanzania kwamba sisi tumefurahi kuona kwamba tumemaliza mkataba wetu wa miaka 5 bila ya misuguano ya aina yoyote ile. Tutaendelea kuwepo katika football, tutaendelea kudhamini mipira miguu, na tutakuwa sana kwa sababu tunajikita vile vile kwenye klabu nyingine za Premier League, zipo nyingi tu na hii ndio ilikuwa ni mawazo yetu kwamba tuendelee kujitanua zaidi katika clubs ambazo nyingine zinahitaji kupata udhamini.
Sawa, wakati mkataba wenu unaelekea ukingoni, kulikuwa kuna majadiliano ya kuongeza mkataba mpya, na majadiliano yenu yalikuwaje na ukomo wake ikawaje mpaka Simba wakaamua kuandika hiyo barua kwamba wataachana na nyinyi na kupata mdhamini mwingine?
Udhamini ni kitu wanaita marketing sponsorship. Ni masuala ya kibiashara. Na katika masuala ya kibiashara kila mtu anakuwa na matarajio yake. Wao Simba walikuwa na matarajio yao na sisi tulikuwa na matarajio yetu. Of course kulikuwepo na mazungumzo, lakini kama mazungumzo ambayo hayajafikia matarajio ya mmoja wa wanaotengeneza mkataba ule, hakika hamwezi mkafikia mwisho. Na sisi tulikuwa na matarajio ambayo tungependa yafanyike, na wao walikuwa na matarajio ambayo walikuwa yafanyike. Hivyo naweza nikasema kwamba tuheshimu matarajio ya kila mmoja wao. Tuheshimu, sisi tunaheshimu matarajio ya Simba Sports Club, tunaheshimu matarajio yetu. Na ninachoweza kusema ni kwamba mkataba uliomalizika ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa ndani siwezi nikaingia kwa sababu sidhani kama yatatusaidia kitu.
Kuna wakati mmoja ya viongozi wa Simba alionekana kuzungumzia mkataba wenu wa SportPesa Walikuwa wanatamani Simba ipate zaidi kuliko ni wapinzani wao kwa kipindi ambacho walikuwa wanafanya vizuri. Nafikiri nanyi mlisikia Mwangwesi ni kama ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba kisipotokea hicho ambacho walikuwa wanakihitaji kwa ndio mwisho.
Mimi nafikiri tusiingie, unajua makubaliano yanafanyika mezani. Makubaliano hayafanyiki katika vyombo vya habari. Kama walikuwa kila mtu na yuko huru kuweza kutoa maoni yake kama ilikuwa ni maoni, lakini majadiliano siku zote hufanywa katika meza. Upande mmoja unakaa na upande mwingine unakaa. Hawa watu wawili ndio wanaotengeneza makubaliano. Sasa hivi sio issue tena. Nini kilitokea, nini kilikuwa kimefanyika sio issue tena. Sio hoja tena. Hoja imeshamalizika kwamba mkataba tuliokuwa nao ulikuwa ni mkataba wa miaka 5. Na mkataba unapomalizika maanake terms zinabadilika. Wanakuja na wengine nao, na kila mtu ana matarajio yake. Sisi matarajio yetu ni kuona kwamba tunapokuwa ni main sponsor, basi tunakuwa ni main club, main sponsor wa kikweli, kuanzia timu kubwa kwa maana ya senior team, timu za vijana, timu za wanawake. Na hicho ndio tunachokitaka sisi SportPesa.
Kuna maombi ya timu ngapi mpaka sasa?
Naam.
Kuna maombi ya timu ngapi mpaka hivi sasa?
Tuna maombi ya timu nyingi sana za Premier League nyingi sana. Tunafanya tuna maombi kutoka Geita Gold Mine, tuna maombi ya kuendelea na Namungo, tuna maombi ya kuendelea ya Singida Big Stars, KMC tunaiangalia, Ruvu JKT tunaiangalia.
Big Stars.
Yani ni klabu za Premier League nyingi wameona kimbilio lao ni kuja SportPesa. Hivyo sisi tunakaa kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani tutakwenda kusaidia kwa mara nyingine mpira wa Tanzania.
Wakati mnaingia udhamini, mlidhamini timu hizi pacha Simba na Yanga. Mkataba wa miaka 5 umemalizika Simba na mmeachana. Vipi kwa upande wa pili?
Tutaizungumzia hiyo mwishoni mwa mwezi huu. Tutatoa statement kuhusiana na swala hilo.
Mr. Tarimba, kuna mengi yanazungumzwa baada ya Simba kumtangaza mdhamini mwingine nje SportPesa ambaye amefanya naye kazi kwa miaka 5. Moja kati ya habari zinazozungumzwa zisizo rasmi ni kwamba SportPesa hawakushindwa kufikia dau ambalo Simba wanataka kutoka SportPesa kwenye mkataba mpya. Lakini inasemekana kwa sababu wewe uko ni shabiki nje ya kazi, ni shabiki wa Yanga, kwa hiyo imekuwa sababu ya kutokuwa kwenye mkataba mpya kama ya kuwakomoa. Hizi taarifa zina ukweli? Na kwa kuongezea hapo, mlitamani kuendelea na Simba labda?
Sikizeni. Unajua tunapozungumza serious issues tuweke kando maneno ya mtaani. Mimi ni Young Africans tangu nafikiri nilipozaliwa, na nimeendelea kuwa hivyo mpaka leo hii. Mwaka 2017 tulivyoingia mkataba na Simba Sports Club, mimi bado nilikuwa Young Africans. Lakini mbona tuliingia mkataba? Lakini mbona tumeendelea kuheshimu makubaliano? Sasa hizo ni habari za mjini, na tunapozungumzia vitu ambavyo ni serious, vitu vinavyogusa maisha ya watu, vinavyogusa maisha ya taasisi, tuachie wale ambao wanapenda mzaha mzaha waendelee tu na mzaha wao, lakini ukweli ni kwamba ninapovaa joho la SportPesa, mimi nabakia kuwa ni kiongozi wa SportPesa na naheshimu yale ambayo SportPesa inaingia katika makubaliano na taasisi nyingine. Kila mbunge ana jimbo lake la uchaguzi, na kila mpenda michezo, hutamkuta mpenda michezo ambaye hana klabu anayoshabikia. Huyo akitokea huyo ni muongo, huyo hapendi michezo. Hata viongozi wa TFF wana timu zao, na nyinyi mnajua. Sijui kama nimekujibu vizuri swali lako mzee wangu. Kila mbunge ana jimbo lake la uchaguzi. Mimi ni mbunge wa jimbo la nini la Kinondoni, lakini ni mbunge wa Tanzania. Hivyo kila mtu ana eneo lake na mahaba yake, yasiingilie taratibu za kikazi.
Amkupenda kuendelea nao hilo jibu?
Kuna swala pia aligusia. Kuna kingine aliongezea hapo.
Amkupenda kuendelea nao au amkufikia dau la pesa ambayo pengine walikuwa wanatamani SportPesa?
Sasa ukienda huko unadadisi maamuzi ya watu wengine. Ili muingie mkataba ni watu wawili waridhiane.
Mimi naweza nikataka, lakini mwingine anaweza asitake. Sasa mimi siwezi nikamkazania huyo mwingine akubali lazima ninavyotaka mimi. Si kama ananielewa ndugu yangu, eh? Na kila watu wana utashi wao, huwezi ukaingilia kwenye utashi wa mwingine. Tunachokisema kikubwa, tunasikia fahari sisi SportPesa kuwa sehemu ya mafanikio ya Simba Sports Club katika kipindi cha mwaka 2017 hadi mwaka 22 ambapo udhamini wetu umekoma. Hicho ndio kikubwa. Hatukuwahi kusuguana, hatukuwahi kwenda kinyume nao wala wao kwenda kinyume na sisi. Kila mmoja alitekeleza wajibu wake, na hicho ndio kikubwa. Na muelewe, mikataba ina muda. Mkataba una muda, na muda ukifika umefika, huwezi ukalazimisha. Mkataba una muda.
Haya, mwenye swali mwingine au
Nafikiri we are good.
eleweka.
We are good, eh? Sawa. We are good, eh? Sawa.